Wa mazingira Aden Duale ametangaza kuvunjwa kwa shirika la uhifadhi wa chemichemi za maji nchini na kuwafanya wafanyikazi wake kuhamishwa katika mashirika mengine ya wizara hiyo kulingana na tajriba zao. Duale alizungumza wakati wa kutia sahihi mkataba wa utendakazi kati yake na makatibu wawili wa wizara hiyo pamoja na wakuu wa mashirika mbalimbali ya Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Tabia Nchi na Misitu. Duale ametoa wito kwa wafanyakazi wa wizara hiyo kuhakikisha wanatilia mkazo wa uadilifu katika utendakazi wao na kuainisha malengo ya wizara na yale ya mfumo wa kiuchumi wa bottom up. Mkataba huu wa utendakazi unajiri baada ya Rais William Ruto kuongoza baraza la mawaziri katika shughuli hiyo Novemba 19 mwaka huu katika ikulu ya Nairobi.
Daughters, we will give our best and we will.
And Kenya Water Towers is one that its functions were overlapping with mainly with Kenya Forest Service, and it was overlapping with KEFRI and other agencies. So the two PSs, I have directed them to begin the process of redeploying the Kenya Water Tower Service staff in consultation with the leadership, the boards, and the of our various organizations, so that we don't post a Kenyan to a place where his expertise is not required. We want our staff to be very happy.